Tunaanza ule kaka mkubwa kule mlangoni, wewe mwenyewe tu. Naam, twende mbio.
Mahujaji na hii tume yetu ya mahujaji na tume ya mahujaji kwa jumla,
Na hiyo bora mimi sijui tu.
wanaohusika kusafirisha mahujaji pale,
Ingawa si wajuu, mtajibu ile najua. Uliza.
huwa mahesabu wanamfanyia mtu wanawekaga na kichinjwa unakapokwenda kuhiji.
Ndio swali unauliza.
Nataka sasa niulize,
Kwa maana
niliwahi kuongea na haji mmoja akanambia kuwa wanawekeaga hesabu ya kichinjwa, lakini hawajuagi ni kichinjwa gani wanachinja kule.
wanachinja.
Sasa swali langu mimi linakuja,
Ndio.
siwezi nikajiorozesha ile hela ya kichinjwa ni si wapi nikachinjishia huku na niko kule, inajuzu?
Asante. Nimekusikia. Nakuelewa. Tume inayosafirisha maujaji huwa inawatoza pesa juu ya ibada ya hija. Katika zile pesa wanawatoza, sawa na kauli yake kwamba wanawatoza na pesa ya kichinjwa. Yeye ndo anauliza sasa, je, siwezi nikachinjia huku nyumbani nisichinjii Maka? Madogo ninayoyajua mimi kwanza kuhusu tume, kabla sijajibu hilo swali huko na kuelekeza, yale madogo ninayoyajua mimi katika pesa wanazowachangisha, hawawachangishaji pesa ya kichinjwa, wanawachangishaga pesa ya safari, pakiwemo tiketi ya ndege, pakiwemo hoteli watakayoishi Maka na Madina, pakiwemo usafiri utakaowatoa uwanja wa ndege wa Jidda kuwafikisha Maka, na usafiri utakaowatoa Maka kuwapeleka Madina, na usafiri ambao utakaowatembeza mle kwenye siku za hija, nikimaanisha tarehe 8 gari litakalowatoa hotelini Maka kuwapeleka Mina, ambalo ndo gari litawatoa tena, hilo shirika litawatoa Mina kuwapeleka sehemu ambayo wanaita Arafa. Ile tarehe 9 sisi tumefunga huko, na jioni litawatoa Arafa liwapeleke sehemu wanalala inaitwa Muzdalifa, na alfajiri ya tarehe 10 ndio ya siku ya Laidi litawatoa pale kama inawezekana, lakini mara nyingi huwa tunarudi na miguu. Liwatoe hiyo sehemu inaitwa Muzdalifa warudie Mina kwa malengo ya kwenda kutupa mawe. Ndio gharama huwa wanayachangisha. Ama gharama ya kichinjwa, wanaombaga hizo pesa wakishakuwa kule wako hotelini, ndio wakusanyaga, wanawaambia bana, kichinjwa hivi sasa kondoo ni pesa hizi. Mwaka juzi tulipoenda tulikusanywa hivyo, maana na mimi nilikuwa katika maujaji, tukazitoa hizo pesa. Kwa hiyo ndio swali lake anauliza, je, naweza kuchinja huku nyumbani? Nadhani ndio malengo makubwa. Inawezekana, lakini bora tufate sunna. Sunna ya Mtume wetu Muhammad Islam alituonesha na alimfanya yeye, alichinja kule Mina. Kwa hiyo wanatekeleza hilo kwa sababu ya ubora wake, ndio maana walitekelezea wapi? Mina. Na asikudanganyi, hakuna haji wala haja anaendaga yeye kuchinja, yeye analipaga hela, kisha hii tume inazikadimisha kwenye shirika linalosimamia hija ambalo ni shirika la serikali, sawa na idadi ya mahujaji wake, alafu kule ndo wanawachinjia. Na yote walirahisisha kwa sababu watu milioni 2 na zaidi milioni 3, mkipewa kwenda kuchinja itakuwa vurugu. Kwa hiyo serikali ndio inasimamia hivyo. Na ilikuwa ni wakati bora, wakati tunasoma ndio ilikuwa wakati tunapata nyama nyingi kama wanafunzi. Maana sisi tulikuwa tunajua zile kona, tukishatoka tu kutupa mawe kule tuna shevu, tukishashevu tunavua nguo zetu zile, kisha tunakatiza kule machunioni. Ukifika zenye unataka ndio wanakupa. Sema kondoo 8 watakupa 8, ukisema 5 watakupa 5. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua nyama ambazo wengine kwa tunatia mfriji hata miezi mitatu au minne mingine shuleni kule. Tunapeta tu hatuemei tena. Sijui kama hiyo hali bado inaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo.
Sawa, nashukuru sana. Nilikuwa na La pili ilikuwa kama vile ni ombi, kwa kuwa nimesikia umegusia kuhusu kutumia mali ya haramu na adhabu zake, umesema hapo, ila jamii nyingi wanajua haramu labda ni kuchuuza bangi, droge, nini, lakini hawaelewi kama biashara yao panaweza pakawe haramu.
Naam. Naam.
Ningiliomba siku moja utuwekee wazi, kwa sababu kuna mmoja wao mimi niliwahi kuongea naye akanambia aliwahi kuchukua deni kwenye benki akatumika akamaliza benki akabaki na kitu kidogo hivi, anajitegemea maana hachukui tena deni benki, yaani anakamata kama, lakini hasi tunasikia ni kule, yeye anakamata pesa shaka lipa ile deni, iko zake safi.
Lakini asili ni ukoo uko alichukua. Kwa hiyo Allahu Akbar. Mtume wetu Muhammad, nimekuelewa.
Basi ndio ilikuwa ombi langu.
Mtume wetu Muhammad sallallahu kwenye hadithi sahihi iliyopokelewa na sahaba yake anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu. Mtume alisema al-halalu bayyinun wal-haramu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waka fi shubuhat waka fi al-haram. Al-hadith. Mtume Muhammad sallallahu kwenye hiyo hadithi anasema vilivyokuwa halali viko wazi, kila Muislamu anajua. Ukimuuliza wali halali, ugali halali, maji ya kunywa halali, kuoa halali, kila yani vya halali kila Muislamu anajua, na vya haramu kila Muislamu anajua. Pombe, nguruwe, zina, kuua, uchawi, kila Muislamu anajua. Riba, hata kama amejikausha huyo jamaa anajua vizuri sana ni haramu. Kisha mtu anasema bainahuma, kati ya halali na haramu, umurul mushtabihat, kuna mambo ambayo yanachanganya kwa watu wengi, na hiki ni halali ni haramu, ni halali ni haramu. Na vile katoto kamamba vile ni halali au ni haramu? Mimi nisikiaga wazee wanasema mamba inapozaa inazalia nchi kavu, alafu inapiga mkambi, kakikimbia huku kenge, kakikimbia huku. Mungu awaongoze na wasamee. Sasa kakiwa ni katoto kali vipi, inachanganya eh? Lakini ukweli mamba ni haramu, alafu kenge ni halali. Waliokuwa kwenye madarasa wanajua ni halali, na waliosoma wanajua kenge ni halali, na kenge sio mamba na mamba sio kenge. Kwa hiyo inajulikana. Sasa ikishakuwa kinachanganya kwako, ni halali ni haramu, vipi? Dawa nini? Ni acha mpaka upate majibu. Mtume anasema famna waka fi shubuhat, yule atakayetekeleza kinachomchanganya waka fi haram, huyo anakuwa ametekeleza haramu, hata kama atakuwa amepatia ni haramu. Haijuzu kufanya kitu biduni ilmu, haijuzu mpaka uulize. Kwa hiyo kuhusu huyo, Mungu amuongoze kama hakupiga chenga, lakini maadama chimbuko ya mali yake ni huko ulipopataja, alichukua mkopo tena akaulipa kwa riba, kaka, hiyo mali ni chafu. Asijidanganye akaenda hija, atakuwa ameitupa. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mungu ni msafi, hakubali na hapokei isipokuwa msafi. Inshallah Mungu akitujalia tutakuwa tunapitisha pitisha elimu kwenye madarasa inshallah, ingawa ni fiqhi hiyo, sio tauhid. Mimi huwa napenda sana kwenye tauhid, lakini hiyo ni fiqhi na hasa kwenye kitabu al-Buyu', kitabu ambacho kinahusu masuala ya biashara na mengine, lakini tutakuwa tunapitisha pitisha bin babil faida. Naam, haiwezekani wewe mwenyewe aya kufanya aje? Kufunga siku 9. Naam.
Hadithi ya Hafsa ambayo ipo alisema kuwa amemwona Mtume Muhammad sallam alikuwa akizifunga hizi siku, na Imam Nawawi hizi siku za Dhulhijja za kabla hizi nane
Siku ngapi? Siku ngapi? Mbona unazipunguza?
tisa, naam.
Itabidi uirejelee vizuri uitizame, kwa sababu hizi mbili. Mtume Muhammad sallallahu kwenye uhai wake alidiriki hija hizo ngapi? Mbili. Moja hakwenda kuhiji, nyingine akahiji. Na hii aliyoenda kuhiji la shaka hakufunga, juu haji afungi, hata Arafa afungi, inabakia ni hiyo moja. Hiyo hiyo moja ndio Hafsa alimdiriki. Itabidi tukaichunguze ili tuone ni ukweli au sio kweli. Mshanielewa vizuri? Ndio maana narudia kusema sio sunna.
Mtume hajafunga hizo siku 9. Alafu alwaqi, matokeo sasa. Maana wewe ni mwanafunzi mzuri. Kwa hiyo miaka yako midogo umekaa mashehe zako, ulishaona wanafunga hizo 9? Wale mashehe wote unawajua jua wanafungaga. Mbona ujibu?
Wapo wanaofunga.
Mimi mashehe zenu wanazifungaga hizo 9. Kwa maana hawana imani. Usiogope jibu. Ya akhi. Kila siku nawaambia mashehe ndio viigizo. Waigieni mashehe zenu. Wakikupotezeni mtawakaba ko mbele ya Mungu. Msiwi na ujuaji zaidi ya mashehe zenu. Kama tunavyoona hata msikitini, baada tu ya salamu ya sala ya Ijumaa, khatibu aliyohutubu na ndio amesalisha, hajainuka kusali sunna, unakiona kidume hicho. Ameonaje msikitini? Salamu tu na salamu kiko wima. Kinasali sunna. Afu kikipiga kinapiga ngapi? Mbili. Sio anapiga. Wakati mwingine mashehe akirudia nyuma anapiga zake nne. Au kuna wakati asali anajitokea naye. Sasa yeye anajua shehe Mtume alikuwa akisali baada ya Ijumaa msikitini, alikuwa asali hizo. Na akisali baada ya Ijumaa nyumbani, anasali hizo. Wewe maamuma uijui, ujuaji wako ni baadia, na baadia kila siku ni unadumbukia. Uliza. Kwa hiyo nimerudia, sio sunna. Sunna tufunge yaumu Arafa na ibaki wa wale wanaofunga al-ithnain wal khamis, ndio sunna. Naam, la pili
La pili pia kuna sisi ambao labda ndio
twende mbio tu tuwape wengine. Naona wanawashwa kule vijana.
tunafanya hii biashara za vichinjwa vya mbuzi. Tunapokea simu za rafiki zetu, wanatuambia kwamba nikopeshe mbuzi kwa kuwa hawana uwezo, kutokana labda na ule ulazima wa kuchinja. Vipi kuhusu mtu akichinja,
Alafu analipa lini?
anaona ulazima wa kuchinja, anaomba deni,
Ndio. Na kuelewa anailipa lini?
akipata labda.
Hapana, la yajuzu. Wache ubandiwa. Mtu akope ana matarajio kwamba atachinja katika huyu muda ambao sheria inaruhusu, imesema ni siku ngapi? 4. Kama ana matarajio atalipa huyu muda, inajuzu. Lakini anikipokeaga huko hapana. Yaani hauna. Unajikalifishia nini? Ndio wako kulipa sasa. Itakuwa tugeuze kwanza. Bwana mimi sikuweza kulipa zile sawabu, tutie nia Mungu azikupe. Takubali wewe. Cheni vitu hivyo. Ndio maana tunarudia ni tauqifia. Kama nilivyosema msingizi ya akili. La mwisho.
La mwisho ni maswali ambayo yanatambaa sana kuhusu swala la Eid itaangukia siku ya Ijumaa.
Naam.
Watu wachukue ya wapi? Ima swala ya Eid ama
Naam. Na saa nayokupeni sala ya Eid ikiangukia Ijumaa, na kuna sihini bila kuisahau nafsi yangu. Mwende mkasali zote. Sali la Eid na usali Ijumaa. Kwa nini? Na kuna hikma gani ya Mtume kutoa ruksa wa sali moja? Yake sio kwa mweye. Tatizo la Waislamu wanapenda mporomoko. Zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sala ya Ijumaa au sala ya Eid, watu wengi walikuwa wanatoka nje ya Madina kuja kusali. Mfano tuchukulie kama Bujumbura hii, Buyenzi hapa, ionekane kwamba Ijumaa inasaliwa ni msikiti mmoja. Mfano inasaliwa barabara ya 13, kwa hiyo msikiti mkubwa. Sasa pale wanakuja watu kutoka Buhonga, wanakuja watu kutoka Katumba, wanakuja watu kutoka Gihanga. Unaona ule umbali. Ikiwa Ijumaa wanakuja kusali Ijumaa, ukimaliza wanakuja nyumbani. Ikiwa laiti kwa sababu inasaliwa pia asubuhi, wanatoka pia kule, pengine hata kabla alfajiri wanakuja kusali. Mtume Muhammad bi abi wa ummi, ule ndo mzazi, kwa huruma, kwa kuona wanatoka mbali, wanasumbuka, na isitoshi Ijumaa ni laidi ya wiki na laidi ni laidi pia ya mwaka, zimekutana mbili siku moja. Mtume akawekea wepesi wale wanaotoka mbali kwamba ikianguka, kwa kuwa nyewe mnatoka mbali, chagueni moja. Mkija kusali laidi juu, baada ya laidi mnarejea nyumbani. Kule nyumbani hamtosali Ijumaa, lakini msali dhuhuri. Si kwamba unafika unakaa, sala iko pale pale. Au usiji kusali laidi, uje kusali nini? Ijumaa. Sio wewe barabara ya sita kuna msikiti kusenki kusenti. Yaani kuna vitu vingine watu wanapenda mporomoko kupita maelezo. Sali zote.
Hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili, mtume aliyotoa hii ruhusa, mtume hizo zamu, yeye alikuwa anasali zote. Kwa nini? Kwa sababu ndio yeye ndio imamu, yeye ndio khatibu. Sasa kisha kwa khatibu aseme na mimi nitosheke na laidi, iwe aje sasa? Yaliwahi kutokea Kanyosha, nakumbuka miaka fulani, msikiti fulani nikiutaja watu wataujua. Iliangukia hivyo, tumesali, wallahi inafika kwenye sala ya Ijumaa, watu wanaenda kusali msikitini, wanakutana msikiti umefungwa. Wallahi thumma wallahi, watu wakanyosha wanaikumbuka hii. Nakumbuka nilinyanyuka mimi na ndugu yangu Sheikh Abubakar Bisigao, nikasema tumfuate yule bwana, maana wakati kidogo na damu ya ujana ilikuwa inachemka, ilikuwa hivi. Piga simu haitiki, piga simu haitiki. Tukamkuta kwake, ilikuwa kesi, msikiti ni wako, twende ukafungue msikiti. Lakini alitushinda kwa sababu kwenye hoja alituonyesha kwamba bwana, mimi sina wafadhili wa kujenga, sifungui. Alitushinda kabisa, alikataa. Alikataa kabisa, akasema wazi kwamba sifungui. Na kweli watu wanakuja kusalia kwenye misikiti mingine, kila wakusali, ila tulipanda kwenye mimbar, kwenye madarasa kaka, tulizungumza mpaka ikaonekana kama ni karaha, na hayakurudiaga tena mpaka tulitoka toka Makanyosha. Kwa hiyo watu waje wasali zote, na umefanya vizuri kuuliza hilo swali kwa sababu itakuwa ni siku ya Ijumaa. Hapa kuna watu walikuwa wameshaanza wanenge hapa kwamba lazima tupige kimoja. Acheni ubandi wenu, acheni msali wa. Naam. Nani yuko hapo? Hapo nyuma yako hapo, ule wa nyuma.
Sheikh, mimi nazungumzia kuhusiana na hija.
Naam. Mungu akujalie na wewe ndio kwa hii.
Allahumma amin.
Na wengine wote sio wetu.
Amin. Swali langu linakuja hapa.
Na
Vipi kwa wale watu wenye wanaenda kufanya ibada ya hija bidun tasrihul hajj?
bila
Tasrihul hajj. Ani hawana tasrihu ya kuhiji.
tasrih, yani hana karatasi ya ruhusa.
Anapeza penyeza na mikati anaipita kuvaa ihram.
Astaghfirullah. Yani anapita mikati amevaa nguo, alafu akifika kule atachinja.
Ita atatoa kafara kichinjo. Hukuma hii hija ni aje?
Iko kwa Mungu. Hukumu ya hiyo hija iko kwa Mungu. Ni kweli Mtume Muhammad sallama alitukataza tusivuki mikati. Ziko mikati tano ambayo ni mipaka, barieri. Aliweka Mtume Muhammad sallama kwamba mtu yoyote ataenda hija au umra asivuki pale bila kuhirimia, kutia nia. Na kwa mwanamume hauruhusiwi kutia nia umevaa nguo zilizoshonwa, lazima uwe umevaa ihram, shuka nyeupe, cha chini na cha juu. Sasa kuna watu wanafanya hiyo, aliuliza kaka yangu, hana ruhusa ya kwenda kuhiji, hana. Na wanafunzi wanaongoza katika hayo. Wanafunzi wanaongoza katika hayo. Sasa anaona la, nikivaa hizi tayari nimejishtaki kwenye polisi. Maana wakati huu ndio polisi ya Saudia inakuwa iko makini sana, wataniomba ile karatasi. Na sheria ya nchi ile hasa kwa hivi ni ngumu sana. Tofauti na miaka ya nyuma. Hivyo kukamata na mukhalafa unafungwa, toa reali 10,000 na unafukuzwa kwenda kwenu. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hilo, anaona la, ili nisiingie matatizo, anapita tu kama mtu wa kawaida, kwa sababu umevaa nguo zako unaona wewe sio haji, polisi hana problemu na wewe. Kisha akishavuka kule ndani, akishafika ndo anaenda kuhirimia kwenye Masjid ya Aisha kule, anavaa ihramu na anatia nia, kisha anachinja, kwa sababu huku umesema hivyo, atakayevuka mikati achinje. Kijana anauliza vipi hukumu ya hii hija yao? Anauliza mimi. Nadhani majibu umeyasikia. Hukumu ya hiyo hija yao iko kwa Mungu. Mungu ndio anajua kama ataipokea au haipokee. Lakini mimi naona kama ni makosa wanayafanya tena kwa kusudi, ama kuhusu ibada yao imo au haimo, Mungu ndio anajua. Mungu ndio anajua. Naam.
Naam Sheikh, kidogo kidogo tumekuwa tukipoteza utaratibu wa kila tarehe 29 kuangalia mwandamo wa mwezi, na hii inatokana baada ya kalenda ambazo ni za Kiislamu zikionekana kuwa ni sahihi.
Zinaonekana kuwa
ni sahihi, yani zinapatia
na kufuata. Endelea.
Sasa Uislamu unaozungumzia aje teknolojia yenye iko sasa hivi?
Asante sana.
Ndugu zangu Waislamu, tuko kwenye dini nzuri. Dini yetu imetufunza kwamba tarehe zinakwenda kwa muandamo wa mwezi. Kijana anasema watu tumezembea, watu wengi hawafuatilii tarehe kama mwezi umeandama au haukuandama kwa kutizama kwenye anga, kwa sababu wengi wanafuata kalenda na hasa za msimu. Ameenda kwenye neno nzito, anasema mara nyingi zinapatia. Sasa dini mpangilio uko aje? Hapa nilitaka mpaelewe vizuri. Kalenda tunazotumia ziko kalenda hizi ni kalenda moja, lakini tunaitumia kwa mifumo miwili. Iko kalenda ambayo inaitwa takwimu. Takwimu maana yake mkifaransa ni calendrier préparé. Eske nimeeleweka? Ambazo ndio hizo nyinyi mnaita za Muslim Pro, mnazo katika simu. Maana yake ni calendrier ilishaandaliwa ya mwaka mzima. Kisheria ile kalenda nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu zinaitumia kwenye masuala ya idara. Nifuate vizuri. Kwenye masuala ya kazi. Kama jinsi na mwezi zenu za kizungu mnaita za Gregorien, ziko na madate rouge, mnajua makonje. Na wao wana prepare ile juu ya kazi. Nimeeleweka eh? Naam. Kunako kazi ndio wanatumia. Sasa kuna wakati nafikia na wafikiana na muandamo wa mwezi, na kuna wakati haiwafikiani. Tutajuaje imewafikiana au haikuwafikiana? Kwenye zile zile nchi inapofikia mwisho wa mwezi tarehe 29 huwa wanakuwaga makini sana kufuatilia. Tatizo ni hawa huku kwetu wengi Waislamu hawafuatiliaji isipokuwa muandamo wa Ramadhani na muandamo wa Shawali, kwa sababu wanataka saumu watoke mbio. Lakini kule wanafuatilia, ikifika 29 wanafuatilia, ikiwafiki wanasema imewafiki, na ikiwa imeachana wanasema imeachana. Kwa hiyo ni majukumu yetu, maadamu tuko wazembe, basi tuwe tunafata ili tusipotezi taratibu ya ibada. Allah atulipe mengi.
Naam Sheikh, hapo hapo Sheikh.
Pamefani
Nilikuwa naulizia kuna elimu zingine zilikuwa zinaonekana kuwa ni ilmu ghaibi, lakini kwa sasa mfano wale wanafanya utabiri wa hali ya hewa au wale ambao wanatabiri kuwa labda jua linaweza likapatwa, yes, lakini kuwa wanaonekana wanapatia.
meteo unaita wewe. Na ndiyo Uislamu umezungumzia hilo, na wala mtu asikadhibishi.
Vipi Uislamu umeizungumzia aje?
Na kuna nyakati wanakosea, na kukosea haijawa dalili kwamba wanadanganya. Hapana, ile ni elimu, ile ni elimu, na maadamu kuwa ni elimu, wenye ile elimu wanajua. Qur'an imeyataja hayo katika suratul Inshiqaq, kama usahau. Allah anasema la tarkabunna tabaqan an tabaqin. Vijana warejee kwenye tafsiri ya hiyo aya. Allah anasema mtapanda anga kwa anga. Ndio watu wanaenda na Apollo mpaka juu. Qur'ani iliyataja, ingawa kwenye zile zama maswahaba walisoma aya anga kwa anga aje, hakuna avio, hakuna Apollo, hakuna. Lakini leo viko. Leo wanapanda watu mpaka wanaenda kwenye planeti tofauti, wanafika. Kwa Qur'ani iliyataja. Kwa hiyo ni moja miongoni mwa elimu. Na ndio maana dunia ya wenzetu hatoki kwenda kazini kama hajajua meteo imesema nini. Sababu anaweza katoka pengine neje kateremka ataangamia, au mvua itanyesha nyingi, anajua. Ni elimu katika elimu. Kwa hiyo ni vizuri watu wafate na wache kukadhibisha. Na haitu kwamba ni ghaibu, la, hiyo sio ghaibu. Hiyo ni elimu katika elimu. Naam. Kama kisi hata waganga, kuna wakati mganga anampima mtu, anaambia ukiendelea na hii hali unaweza kujikutana umeingia mwa AVC. Sawa na hizi consider. Sasa ni elimu. Kwa hiyo wewe usikumbuke kusema bwana wewe unajua ghaibu. Ya akhi, ni elimu, wewe kama hauna kubaliana nayo. Na ndio maana ile aya ikaja kule fasalu ahla dhikri. Mungu akusema fasalu ulama, alisema fasalu ahla dhikri, waulizeni wajuzi wa hiyo fani. Kila fani na wajuzi wake. Wajuzi wa hiyo fani waulizeni, watakupeni majibu. Naam, nguo yako ikichanika ni nguo hutapeleka kwa cordonnier.
Kwa sababu cordonnier yeye anashona lakini sio nguo, anashona viatu, utapeleka kwa tayari bila shaka.
Na nilikuwa naulizia kuhusu sisi wa vijana
Kaka huku kuna wakuuliza huko? Naam, tutachukua wawili, ngoja malize.
kwenye mambo ya riski.
Naam.
Hizi riski zetu tunatafuta pako mchanganyiko mwingi halali na haramu, vinachanganyika.
Naam.
Sasa na sisi tunaambiwa Mwenyezi Mungu kumpatia kitu kizuri. Sasa kwa wenye kuoa kwa hizi riski sio wanapata kama pakiwemo mchanganyiko wa hii haramu na halali. Je,
Sijakuelewa swali lako. Unasema katika kutafuta riziki mtu anapotafuta huwa anachanganya.
hizi riski
Anachanganya vya halali na vya haramu kama tulivyosoma hadithi.
vinachanganyika mara mingi.
Sio vinachanganyika, yeye ndo anavichanganya. Yeye ndo anavichanganya.
Sawa. Sasa kwa hiyo mwana anavichanganya, anakuwa na ndoto ya kusema kuoa, anataka kuoa.
Okay? Kwa hiyo vile anataka kuoa hataki kujali.
Hii riski
Anachukua zake, ndio mleta ni mjaulo, kigavu, almuhimu apate tu.
vigawa hivyo apate.
Tayib.
Anataka kuoa kupitia hii mali yake anayopata. Je, vipi ndoa yake?
Yaani hukumu ya ndoa anauliza. Mzigo utachukua kaka. Hawatakunyima. Mzigo wazazi watakupa, na hivi sasa wazazi wengi wanapenda kwenye uwezo. Lakini mbele ya Mungu ni mazito. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito. Acheni kuchukua vichafu. Kama nilivyosema, fadhali uwe na vichache lakini visafi. Hapana kuchukua vichafu. Mara nyingi kama unaleta chakula cha kigavu nyumbani, hata watoto akili ya masomo itakuwa hakuna. Ya. Kama watoto wetu wengi hawana akili shuleni, vigavu vimezidi kwa wazazi. Mnacheka lakini ndio ukweli. Wallahi thumma wallahi. Chakula kinapokuwa ni cha haramu kina athiri hata wale wanaokila hawana madhambi. Na ndio maana katika masharti ya ijabatu da'wa, maana ni sharti Muislamu akikuita, katika masharti ni pale ambapo percent kubwa, dhana yako kubwa itakujuza kwamba huyu jamaa chakula chake kiko kisafi, ndio neno. Lakini kujua huyu jamaa ni mpiga migavu, usendi. Cheni hivyo. Naam.
Yeye anamwomba Mwenyezi Mungu msamaha na kutubia kwake mara 100, mara 70 au zaidi ya mara 70.
Kwa siku
Sasa nilikuwa nataka nijue kaifia, alikuwa mpaka atimize mara 100 alikuwa anatumia utaratibu gani?
alikuwa anasema sana, ulimi wake muda mrefu, astaghfirullah, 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 na
Na maana yangu kuuliza hivyo ni hivi, kuna mtu amejengea utaratibu baada ya salatul fajr analeta istighfar na kutubu mara 100, inajuzu?
inajuzu hiyo. Tunaitaka pia ni dhikri mutlaq, kwa sababu dhikri ziko aina hizo.
Mbili.
Pako zetu semaga en general, una moto acha nipige tu nyingi bila kutaka kujua ngapi. Na kuna zile tunaitaga muqayyad ambazo ni idadi maalum imepangwa na sheria. Baada ya sala subhanallah mara ngapi? 33. Au utasema napiga karanti. Juu sheria imesema 33 33. Lakini sasa utaamua mwenyewe muda wote kwamba sio wa sala. Hivi nataka tu nimsabihi Mungu niseme subhanallah, napiga 1000. Hakuna problem. Kwa hiyo najuzu.
Na swali la pili umesema ambaye ameweka nia ya kuchinja haruhusiwi kutoa nywele sehemu yoyote katika mwili.
Naam. Naam.
Si wengine tuna matatizo unapokutana ndevu. Wakati mwingine ukiangalia kwenye shanuo unakuta zinatoka.
Zinatoka. Wewe hujatoa. Kutoa maana yake kusudia kuparua, kushevu. Lakini hiyo Mungu hata kuhesabu. Usikati kucha wala usiparui wala usinyoi wala usifanye nini mpaka utoke kwenye uwanja wa laiti. Naomba wadogo zangu vinyozi wanisamee, maana klipu zangu wanazifuata sana. Wanisamee kabisa. Kwenye dini lazima tuwe wa kweli. Kwamba shekhe, maneno umeyasema sana, umeshavituma hata ma YouTube, ndio maana wateja wengine hawaji. Jamani, watusamee, ukweli utabaki kwa ukweli. Na kuombeni kwa ajili ya Allah mkasheviwe baada ya kuchinja, kama alivyosema Mtume, hata yudhahia. Yani unatoka kwenye uwanja wa laidi unawahi nyumbani unachinja, ushamaliza nenda kasheviwe, ili baadaye utie pamba zako sasa uko vizuri inshallah. Naam.
Naam, Sheikh, kuna nukta ambayo uligusia kuhusu Waturuki.
Kuhusu naam.
Kuhusu Waturuki ambao wamesema kwamba wale si wenzetu.
Naam.
Napenda tufafanulie kidogo tu kuhusu hao watu.
Nimfafanulie nini tena? Nitakuletea fitna wewe. Allahu akbar. Wale sio wenzetu, wale sio wenzetu. Wale sio wenzetu. Itikadi yao na sisi kuna tofauti. Na ndio maana ukawachunguza hata kunako mwenendo wao. Wao wananyoa ndevu, wanaacha nywele.
Sio kama ushachunguza hicho kitu. Wao wananyoaga ndevu alafu wanaacha nywele. Wao kulipa sala sio wajibu. Wanakwambia wewe unaweza kumlipa Mungu. Yaani sala ikikupita tayari. Sema Mungu atadelibere. Wao ibada yao kubwa wanaipa kipaumbele ni ibada ya kuchinja. Ndio nchi ya kwanza duniani inaongoza kwa kuchinja. Baada ya kuchinja wanaipa kipaumbele sana, kurbani sana kuliko hata hija. Unakutana kuna mtu ni tajiri Uturuki, ni bosi, ana miaka hata zaidi ya 50. Kila miaka anachinja anachinja, lakini hajaenda kuhija. Kila kuchinja wanaipa kipaumbele. Alafu mbaya zaidi, haujaona wanavyosali. Mimi nimetumika nao na wao ndio wamejengea kituo kile cha mayatima. Haujaona wanavyosali. Hakuna kijana hata mmoja hapa amesoma Uturuki. Kaka, sala rakaa 4, rakaa 4 dakika 2 imekwisha. Yaani atumaanina laisa ruknu min arkani swala indahu, utulivu sio nguzo katika nguzo za sala kwao. Hata hutuba ya Ijumaa yenyewe dakika zao 3 5 3 5 wanamaliza. Sio wenzako, sio wenzako. Lakini nyama tutakula. Sasa nyama hazina uharamu wote. Nyama tutakula. Nadhani tumetosheka na hayo inshallah. Muda umeenea. Mtauliza kesho. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.